Kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Mungu kwa ajili ya ulinzi wako kwa sisi Watanzania, hasa mkoa wa Njombe. Tunaamini Mungu ulikuwa pamoja nasi, kutuacha kwa neno wala kwa tendo. Baba.
Enoki Benjamin Mponda ni mfanyabiashara hapa Makambako, najishughulisha na uuzaji wa mitumba. Sasa tusipuuze haya yanayotokea, kwa sababu mitandaoni watu waliongea na watu wakapuuza, wakasema hakuna mtu anayeweza kukichafua Tanzania, Tanzania ni salama. Sasa tujiulize, imewezekanaje kuchafuka? Sisi wengi wetu Tanzania ni vijana kama mimi hapa ndo tunachipukia. Tunahitaji kuiona Tanzania yenye amani, yenye haki. Huwezi ukazungumza amani bila kuzungumza haki. Leo ndugu zetu Dar es Salaam wamekufa, lakini msingi mkubwa ukifuatilia ni madai ya haki. Tutaendelea kuidai haki. Najua hizi ni jitihada na njia za kutafuta kujenga, ndio jitihada na hatua za maridhiano. Tunaviomba vyombo vya mamlaka, tafadhali sana, tafadhali sana, muangalie namna ya kuboresha pale ambapo mnaona kuna tatizo. Msifumbie macho tafadhali, tunaomba msifumbie macho. Nilitaka kusema pointi moja. Ninyi ni viongozi na mnatokana na Chama cha Mapinduzi. Kile chama ni chama cha ukombozi, chama cha uhuru, ni chama kilichotokana na TANU. Waasisi wake walikuwa na malengo ya kujenga nchi imara. Kile chama sio chama cha dhambi, ni chama chenye sifa na ubora wa utu na heshima ya Mtanzania. Ila juzi wamezitupa zile bendera kwenye nyumba zao, walikuwa wanatoa wanazitupa. Sasa kama nyie ni watu wa haki, kwa nini mnazitupa? Lazima tujiulize. Kwa hiyo tatizo la pili ni ile kitu. Sasa ili tuweze kuifuta hiyo, tunafanyaje? Kwenye ile chama wote tumo humu, nusu kwa nusu tumegawana, sio? Hiyo ni kama dini, si ndio? Kwa hiyo tumegawana nusu kwa nusu. Kuna watu tunaishabikia lakini tunaogopa hata kuvaa ile kofia sasa hivi, kwa sababu ndugu zetu wametuchukia. Sisi ndio chanzo cha hilo tatizo. Kwa hiyo lazima kama mamlaka mnahitaji utatuzi wa hili jambo, tuambiane ukweli kwamba tutafute tatizo ni nini. Tatizo ni nini? Na kila mtu anajua tatizo. Ndio maana mtu anapoongea watu wanasema usiongee bwana, utatekwa, utatekwa, utatekwa. Hiyo tayari ni tatizo pia. Umeelewa mheshimiwa?
Hatuwezi kupuuza yalitokea kwa ajili ya uchaguzi, lakini ni mambo ambayo yapo, ni mambo ambayo tunaishi nayo. Tukisema tuyapuze yatakuja kutusumbua tena, lakini tukijikita kwenye 4R nne za Mheshimiwa Rais, tukaweka misingi, tukaweka namna gani tunaweka mikakati ya kuzitekeleza, litatusaidia kuondokana na haya matatizo.
Tunawapoteza vijana kama hawa, tunajisikia amani sisi wazee? Je, ni heri kuwapoteza vijana tukabaki sisi wazee? Hili taifa litasonga? Je, ili jambo likiendelea likawa endelevu, tutajisikia amani? Tanzania ndio kisiwa cha amani. Hata wenzangu wanaofuatilia, amani ipo Tanzania. Tumeona hekima, busara, tumechoka, tumejaribu ujinga, tumeona matunda ya ujinga. Haya sasa tumevuna. Je, tunaona nini? Tunajisikiaje?
Mimi siamini kwenye kumnyang'anya mtu haki, na ndio maana mtaona hata napoongea na halmashauri zenu ninawaambia mtazamo wangu wakati wote kwamba kama mimi nalima mahindi, naona sio haki yako wewe kunikadiria nilipe shilingi ngapi, maana mahindi ni ya kwangu. Na haki huinua nini? Kwa tusiache kuizungumza nini? Kwa nafasi yetu sisi kama watu wa mkoa wa Njombe tutaendelea kuitimiza hiyo haki, lakini lazima tuliweke taifa letu kwenye maombi na tuweke dhamira mambo haya yasijirudie kwetu kama taifa. Najua tunao watu wengi sana ambao Kwa namna moja ama nyingine, wana maumivu makubwa ya wapendwa wao, ya ndugu zao, marafiki zao, watu waliosoma pamoja. Kila mmoja ana maumivu yake, na kama kuna watu ambao wamepata madhara hayo kwenye mkoa wetu wa Njombe, mimi kama mkuu wa mkoa nawapa pole nyingi sana.